Sikia kelele nyingi na makofi makubwa kwa ajili yake.
Amen.
Kwa sababu ya muda, tutasoma unabii wa mbao mbili.
Yes. Amina.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina sana.
Kutoka sura ya 26 na mstari wa 23, naomba tusome.
Kitabu cha Kutoka sura 26 na mstari wake wa 23, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Tena ufanye mbao mbili
Tena ufanye mbao mbili
kwa ajili ya hizo pembe za maskani
kwa ajili ya hizo pembe za maskani
zilizo upande wa nyuma.
zilizo upande wa nyuma.
Amina.
Unabii wa mbao mbili ulianza toka Agano la Kale, ambao ulikuja kutimia katika Agano Jipya.
Yes. Amen. Amina.
Unabii huu wa mbao mbili ulikuwa ni kimvuli cha mambo kama matatu makubwa.
Amina.
Mbao mbili za kwanza zilikuwa ni mbao za mawe.
Sawa. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kitabu cha Kutoka
Yes.
sura ya 31 na mstari wa 18.
Kitabu cha Kutoka sura ya 31 na mstari wake wa 18, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Ehe. Ndiyo. Mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Amina.
Sema amina na Yesu akubariki zaidi.
Amina.
Mbao mbili hizi za mawe zilisimamia mambo mawili makubwa.
Yes. Amen.
Jambo la kwanza ni manabii, na jambo la pili ilisimamia mitume.
Oh yes. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema wazi ya kwamba sisi tumejengwa, imani yetu imejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Oh yes. Amina. Yes. Amina.
Sema amina na Yesu apate kukubariki zaidi.
Amen.
Ongeza tena amina nyingine na Yesu atakubariki.
Amina.
Mbao hizi mbili zilikaa ndani ya sanduku la agano.
Sawa. Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Zilikaa ndani ya zilihifadhiwa ndani ya sanduku la agano.
Oh yes.
Nyakati wa Pili sura ile ya 5 na mstari wa 10.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 5 na mstari wake wa 10, ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizozitia Musa huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka Misri.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Yes.
Mbao mbili zilisimamia maagano mawili.
Amen.
Agano la kale lililosimamiwa na manabii waliotabiri kuja kwa Kristo, ambapo na Musa akiwa mmoja wa manabii hao wakubwa.
Oh yes. Amen.
Na mbao ya pili ilisimamia Agano Jipya.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ambazo mbao hizi ziliandikwa kwa kidole cha Mungu, na ndani yake zilibeba amri 10 za Mungu.
Oh yes. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Amri 10, amri 5 zilikaa kwenye mbao moja, na amri 5 zikawa kwenye mbao ya pili.
Sawa. Amina.
Bwana Yesu atusaidie zaidi.
Amen.
Pigie Yesu makofi ambayo ni makubwa ili upate kubarikiwa.
Hallelujah.
Kumbukumbu la Torati sura ya 9 na mstari wa 10 na kuruka wa 15.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 9 na mstari wa 10. Nitasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa vidole Zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Mstari wa 11.
15, 11.
Mstari wa 11. Ikawa mwisho wa siku 40 usiku na mchana, Bwana alinipa zile mbao mbili za mawe, nazo ni mbao za agano. Mstari wa 12.
Mbao mbili zilisimamia agano, kama nilivyozungumza.
Agano. Amen.
Na kukaa ndani ya sanduku, sanduku lilisimama kama hekalu la Mungu.
Sawa. Amina.
Kitabu kile ama mwili wa Kristo katika Agano Jipya.
Oh yes. Amen.
Funuo sura ya 21 na mstari wa 3.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na mstari wake wa 13. Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu,
Maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu,
naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Ndiyo.
Mstari wa 4.
Kamata breki pale.
Oh yes.
Tazama, maskani ya Mungu i pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake kuwa pamoja nao, nao watakuwa pamoja naye.
Amina. Haleluya.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amina.
Kupitia msalaba wa Kristo.
Oh yes.
Msalaba wa Kristo ulikuwa na mbao ambazo ni mbili.
Amina.
Amina hiyo mbona ni kidogo na haina msaada?
Amen.
Ulikuwa na mbao mbili. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 27 na mstari wa 32, naomba tusome.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 27 na mstari wake wa 32.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simon. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake.
Ndiyo.
Mstari wa 33. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyikana na nyongo.
Ndiyo.
Lakini yeye alipoionja kutaka kunywa. Mstari wa 35.
Kamata breki pale.
Yes.
Mbao mbili.
Oh yes.
Msalaba wa Kristo uliunganishwa na mbao mbili, ambao mbao hizi mbili katika unabii wa Agano la Kale ulisimamiwa na fimbo mbili, ambayo fimbo ya kwanza ilikuwa ni fimbo ya Musa inayogeuka kuwa nyoka, na ambayo ilipiga mapigo 10 kule Misri.
Amen. Sawa. Oh yes. Amina. Oh yes. Amen. Amina.
Mbao hii ilitoa maji jangwani, lakini pia iligawanya bahari ya Shamu.
Oh yes.
Mbao ya pili ilikuwa ni fimbo ya Haruni ambayo ilikuwa inachanua.
Yes. Amina. Oh yes.
Ilikuwa haijapandwa mahali popote, lakini ilikuwa inachanua na kutoa maua.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amen.
Unapoziunganisha mbao hizi mbili, ama fimbo hizi mbili, unapata msalaba wa Kristo.
Sawa. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Unapata msalaba wa Kristo.
Yes.
Lakini katika Agano Jipya, mbao mbili zilikuwa ni mfano wa Kristo mwenyewe na
Sawa. Amen. Amina. Yes.
Turudie andiko tulilolisoma.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 27 na mstari wa 32.
Ndio.
Nasoma kwa jina lake Yesu. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simon.
Ndio. Simeon wa Kirene.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Simeon wa Kirene aliwakilisha miti mikavu,
Hapo tunaelewa. Yes.
na Kristo aliwakilisha mti mbichi.
Amina.
Kuna tofauti kati ya Kristo na Yesu.
Sawa. Amen.
Kristo ni mwili
Yes.
ambao Ulibeba damu na maji.
Amina.
Yesu ni Roho ambaye ni Mungu aliyekaa ndani ya Kristo.
Yes. Amen. Amina.
Mwili wa Kristo.
Sawa.
Kristo alisema, ikiwa wanaufanyia hivi mti, wanautenda hivi mti mbichi, itakuwaje kwa miti mikavu?
Yes. Yes. Oh yes.
Mti mbichi ulikuwa ni Kristo.
Amen. Amina.
Uliokuwa ulivyochomwa mkuki ukatoa maji na damu.
Oh yes. Yes. Yes.
Ukatoa maji na damu.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Na ulikuwa unachanua, unastawi. Sema amina na Yesu akubariki.
Amina.
Kuunganishwa kwa mbao ya kwanza, ambao ni mbao mbichi, na mbao kavu, ambaye ni Simeoni wa Kirene, ni kuonesha muunganisho, muunganiko kati ya mwanadamu na Mungu, kupitia msalaba wa Kristo.
Sawa. Yes. Amen. Amen. Yes. Asante Bwana Yesu.
Ya kwamba yako matumaini, ya kwamba mti uliokatwa ambao ni mti mkavu, sema amina, ya kwamba yako matumaini ya kwamba utachipua tena.
Oh yes. Ndio. Amen. Amen.
Ijapokuwa majani yake mizizi imechakaa katika mchanga, na shina limekufa katika udongo, kwa harufu ya yale maji yatakayotoka ubavuni mwa Kristo, utachipua tena.
Amen. Yes. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka Mungu akusaidie uelewe mapema, kwa sababu leo sina mafundisho mengi.
Oh yes.
Sema amina na Yesu akubariki sana.
Amen.
Usipoelewa nguvu ya msalaba, kwamba tokea Agano la Kale, kuna unabii wa msalaba mpaka unapokuja kutimia Agano Jipya, utaudharau msalaba wa Kristo.
Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Utaudharau msalaba wa Kristo.
Amen.
Ndio maana mwandishi anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upumbavu.
Oh yes.
Lakini wanaookolewa ni nguvu za nani? Za Mungu.
Amina.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amen.
Lipuka vizuri ili upate kubarikiwa.
Amen.
Nasema ongeza amina ya kishindo ili uweze kupokea ufungulivu na uponyaji.
Ndio. Amen. Yes. Yes. Yes.
Ayubu 14 na mstari wa 7 na wa 8.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 na wa 8. Ninasoma kwa jina lake Yesu. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena.
Matumaini yapo.
Yapo.
Wachawi wanasikia kizunguzungu wakiitika amina. Kwa sababu leo wataruka.
Oho.
Sema amina ya radi na Yesu akubariki.
Amen.
Rudia tena.
Kitabu cha Ayubu sura ya 14 na mstari wa 7, narudi kwa jina lake Yesu. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Mstari wa 8. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani, na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji, utachipuka, na kutoa matawi kama mche.
kwa harufu ya maji utachipuka tena, na kutoa matawi kama mche.
Amen.
Luka 23 na mstari wa 31, naomba tusome.
Kitabu cha Luka sura ya 23 na mstari wake wa 31.
Soma.
Ninasoma kwa jina lake Yesu. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi,
Kwa kuwa kama haya mambo yote haya wanayoyafanya wanayatenda kwa mti mbichi,
itakuwaje katika mkavu?
Itakuwaje kwa ile miti ambayo ni mikavu?
Itakuwa zaidi.
Manake itakuwa ni nini?
Ni zaidi. Sasa Ayubu anasema yako matumaini.
Sawa. Ehe.
Sema amina.
Amen.
Kuna matarajio ya kwamba ule mti ambao ulionekana ulikatwa,
Wewe. Ndio. Ehe.
nilikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu?
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Na shoka tayari limeshawekwa kwenye mashina.
Ndio.
Kila mti usiozaa huo unakatwa na kuondolewa.
Ehe. Ndio.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Daudi anasema miti ya Bwana imeshiba.
Amen.
Mierezi ya Lebanoni aliyoipanda.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Mtu yule anayeyasikiliza maneno ya Mungu na kuyafanyia kazi na kuyaishi, kuzishika sheria za Mungu, anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
Yes. Amen. Yes. Sawa. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Uzao matunda.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Uzao matunda yake kwa wakati.
Oh, oh.
Na kila huyo mtu atakalolifanya lazima litafanikiwa, sawa sawa na kitabu cha Zaburi.
Yes.
Manake mti ni nini? Ni mtu.
Yes.
Mti mkavu ni sawa na mifupa mikavu.
Sawa. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ezekieli anaambiwa aipe unabii kwamba inaweza kuishi.
Yes.
Alivyoitazama na ukame na ukavu uliokuwa nao, anamwambia Mungu, wewe ndio unajua kama itaishi ama haitaishi.
Sawa.
Kwa sababu yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana.
Amina.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa na matatizo.
Amen.
Lazima utakuwa unakwama, ungepiga amina ya ushindi zaidi.
Amen.
Mti mkavu
Yes. Yes.
ni mti uliopandwa katika shamba
Amina.
lisilokuwa na rutuba.
Oh yes.
Sema amen.
Amina.
Jangwani, shamba lenye ukame.
Oh yes.
Kwa hiyo kwa kukosa maji, kwa kukosa rutuba, ukakauka.
Amen. Oh yes.
Mti uliokauka ni mti uliolaaniwa.
Oh yes.
Kukauka ni alama ya laana.
Amen.
Kristo aliuona mtini una majani mazuri, lakini hauna matunda.
Yes. Amen.
Akaulaani.
Yes.
Kesho yake mitume wanapita, wakaukuta ule mti umekauka.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Na sisi tulikauka, tukakosa matunda, tukakosa rutuba.
Yes. Amina. Ndio.
Baada ya Adamu wa kwanza kumkosea Mungu.
Oh yes.
Na kilichotusababishia matatizo ni mti.
Amen.
Kula matunda ya mti ambao tulikatazwa tusiale.
Oh yes.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Adamu alipokula matunda ya mti aliyokatazwa, ndio tatizo lilikuanzia.
Sawa. Oh yes.
Na ndio kwa maana ilimlazimu Mungu atoe unabii wa mti ambao ndio utakaoturudishia tena mawasiliano au muungano kwa njia ya msalaba.
Ndio. Yes. Hallelujah. Amen.
Hautaki kuitika, kuna matatizo.
Amina, amina.
Nasema amina ni ya kusuasua, lazima utakuwa umegandamizwa.
Amen.
Ongeza amina nyingine, unaweza ukabarikiwa.
Amina.
Yapo matumaini kwamba mti uliokatwa utachipua tena.
Oh yes.
Fimbo ya Haruni ilikuwa inachipua ingali haijaoteshwa popote.
Amen.
Mungu aliyeweka njia pekee ya kupanda na kuchipua na kustawi ni kwenye ardhi, aweza kufanya miujiza hata fimbo ikachipua ingali haiko kwenye ardhi.
Sawa. Ardhi. Amen.
Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo ule mti mbichi ulikuwa ni alama ya Kristo.
Sawa.
Mti mkavu ulikuwa ni alama ya Simeoni wa Kirene, ambaye alimsaidia Kristo ule msalaba.
Yes. Amina. Amina. Oh yes.
Ule msalaba walibeba watu wawili.
Amen.
Alibeba wa kwanza Kristo, wa pili ni nani?
Sawa. Simon.
Simeoni wa Kirene.
Amina.
Kuonesha muunganiko.
Yes.
Yes.
Sema amina na Yesu akubariki.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine na Yesu akubarikie.
Amen.
Kwa ni muhimu sana ukafahamu.
Sawa.
Ipo nguvu kupitia msalaba.
Asante Bwana Yesu.
Misalaba iko mingi.
Amen.
Wengine wanaitumia kwa mashetani.
Ni kweli.
Wengine wanatumia kwenye ushirikina.
Ndio.
Lakini sisi tunao mmoja tu.
Oh.
Msalaba wa Kristo.
Wewe. Oh.
Msalaba wake Kristo. Na kupitia unabii wa Yohana sura ya 15 na mstari wa 4 tunaweza kuona.
Sawa.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wake wa 4.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Kaeni ndani yangu.
Kaeni ndani yangu.
Nami ndani yenu.
Nami nikae ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
Kadiri ambavyo tawi haliwezi kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipounganishwa na mzabibu, kadhalika na ninyi nyote
kadhalika nanyi, msipokaa ndani yangu,
kama mtaunganishwa na Kristo.
Yes.
Ehe.
Mimi ni mzabibu,
Mimi ndio huo mzabibu, na ninyi ndio matawi.
ninyi ni matawi, Akaaye ndani yangu,
mwenye kuunganishwa na mimi, na mimi nikaunganishwa na yeye, Huyo mtu atazaa sana, hawezi kubakia katika hali ya ukame.
nami ndani yake, huyo huzaa sana.
Lazima atageuka kuwa mti mbichi uzao matunda.
Oho. Yes.
Wangapi wako tayari kuzaa sana mwaka huu?
Upo tayari.
Ruka juu, sema niko tayari.
Nipo tayari.
Na nitazaa sana.
Nitazaa sana.
Sema Bwana Yesu, uliye Mungu mkuu, na nuru halisi, na kuomba nisaidie.
Bwana Yesu, uliye Mungu mkuu, na nuru halisi, Nakuomba nisaidie.
Je, uko tayari kuzaa sana?
Nipo tayari.
Basi mpigie Yesu makofi makubwa sana.
Haleluya.
Kutoka 26 na mstari wa 24, naomba tusome.
Kitabu cha Kutoka sura 26 na mstari wake wa 24.
Ehe.
Ninasoma kwa jina lake Yesu.
Ndiyo.
Upande wa chini zitakuwa ni mbili mbili.
Ehe. Ndiyo.
Vivyo zitaungwa pamoja mbao pacha hata ncha ya juu katika pete ya kwanza.
Ehe.
Zote mbili ndivyo zitakavyokuwa.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina sana.
Unabii wa kuunga mbao ngapi? Mbili.
Yes.
Kuziungamanisha.
Yes.
Rudia hilo andiko.
Kitabu cha Kutoka sura 26 na mstari wa 24.
Ndiyo.
Ninarudi kwa jina lake Yesu. Upande wa chini zitakuwa ni mbili mbili.
Ehe. Ndiyo.
Vivyo zitaungwa pamoja mbao pacha hata ncha ya juu katika pete ya kwanza.
Ehe. Ndiyo.
Zote mbili ndivyo zitakavyokuwa.
Ehe.
Zitakuwa kwa ajili ya hizo pembe mbili.
Bwana Yesu Kristo asaidie sana.
Amina sana.
Msalaba unatumika kutuunganisha na Mungu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Unatuunganisha kupitia nini? Damu ya Kristo.
Amina.
Kristo alipoangikwa juu ya ule msalaba.
Sawa.
Sema amina.
Amen.
Kwa mbao zile mbili. Mbao ya kwanza aligongwa misumari ya mkono wa kulia na mkono wa kushoto.
Amen. Oh yes.
Mbao ya pili aligongwa miguuni.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ili kutengeneza muunganiko kati ya mbao moja kwenda mbao nyingine.
Sawa. Amina.
Na muunganiko huu ulikuwa ni damu iliyokuwa ikitoka kwenye vidonda vyake.
Sante.
Kupitia misumari ndio ikaingizwa kwenye ule mti.
Amen.
Manake ni muunganiko wa kiagano. Ni muunganiko wa kiagano.
Amina.
Kupitia damu yake.
Oh yes.
Ndio kwa maana damu kadha wa kadha zilimtoka Kristo.
Oh yes.
Kichwani kwake, kwa kichwa cha msalaba, alivikwa taji lenye kujaa miba.
Ndio. Miba.
Damu ikawa inatoka.
Amen.
Ilikuwa ni ukombozi wa ufahamu na akili za wapakwa mafuta.
Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu.
Kukombolewa kutoka kwenye mizimu, kwenye miungu, kwenye uchawi, uganga na ushirikina.
Ndio. Wewe. Yes.
Kujazwa hekima ya Roho Mtakatifu, maarifa ya Roho Mtakatifu na akili zisizo za kawaida.
Amina. Akili.
Bwana atawapa akili katika mambo yote.
Oh.
Hawataki kuitika.
Amina.
Kuna aina za akili ambazo unatakiwa kupewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Amen.
Na ushangaze watu.
Amina.
Na hivyo nimekuombea utakapomaliza ibada hii uvuviwe aina hiyo ya akili.
Napokea.
Na utakapotoka hapa utawashangaza wengi.
Haleluya.
Mikono yake ilikuwa miwili kugongwa misumari.
Yes. Amen.
Kuukombozi wa upande wa baba na upande wa mama.
Amina. Amina.
Mkono wa kushoto uliwakilisha upande wa nguzo mbili. Sema amen ya radi.
Amina.
Upande mkono wa kushoto unawakilisha kikeni.
Oh yes.
Mkono wa kuume unawakilisha kuumeni.
Amina.
Ambapo huko nako kuna vita inakotokea upande wa mama na upande wa nini?
Sawa.
Wa baba.
Ni kweli.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Kukombolewa kwa mikono yako kupitia damu ya Kristo ni alama ya kukombolewa kiuchumi.
Amen. Yes. Amina.
Na mafanikio.
Yes.
Kila kazi utakayoifanya ifanikiwe kwa viwango vya juu.
yoyote Amen.
Ndio maana maandiko anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
Amen.
Damu ya Yesu inaleta ushindi kwenye kazi za mikono yako.
Oh.
Na kila utakachokigusa mwaka huu kitastawi.
Napokea.
Wote washindanao wanaotaka utoke mikono mitupu, wao ndio watawatoka watupu, lakini wewe utatoka na kitu.
Wote. Wote. Tangazo.
Nasema wewe utatoka na kitu.
Amina.
Ruka juu, sema nachomoka na changu.
Nachomoka na changu.
Piga sauti, sema naondoka na cha kwangu.
Naondoka na cha kwangu.
Yakobo anamwambia Labani, kama sio Mungu wa baba yangu Ibrahimu, babu yangu Ibrahimu na baba yangu Isaka, ungali kukutokea usiku wa leo na kukukemea, ungalinitoa mikono mitupu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kwa kuwa alikutokea akakuonya, ndio kwa maana ukuweza kuninyang'anya chochote, kwa sababu ni agano la Mungu na Ibrahimu ya kwamba uzao wako utaingia katika utumwa kwa muda wa miaka 400, lakini wakitoka watatoka na mali nyingi.
Ndio. Aya. Oho. Ehe. Ndio. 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 Hey. Aya.
Ninaamuru hiyo kokote ulikoingizwa kwenye maagano ya umaskini, kwenye maagano ya ufukara, kwenye maagano ya madeni, kwenye maagano ya mateso na utumwa, unapokwenda kutoka kupitia ibada hii, usitoke mikono mitupu, utoke na mali nyingi.
Kokote.
Ruka juu, sema yoyote aliyeniibia, sema atarudisha.
Yoyote aliyeniibia, Atarudisha.
Yoyote aliyeninyang'anya, sema atanirejeshea.
Yoyote aliyeninyang'anya, Atanirejeshea.
Ruka juu, sema nitatoka na mali nyingi.
Nitatoka Mali nyingi.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ruka juu, sema Bwana Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Utatoka na mali nyingi ama utabaki hivyo hivyo?
Nitatoka na mali nyingi.
Mwaka huu hautaisha ukiwa mikono mitupu.
Tangazo.
Nasema mwezi huu hautamalizika.
Amen.
Lazima utoke na kitu mkononi.
Imekuwa.
Lazima utoke na utajiri mkubwa.
Imekuwa.
Ruka juu, sema imekuwa.
Imekuwa.
Kwa damu ya nani?
Yesu Kristo Nazareti Mungu kwa neno halisi.
Kwa jina la nani wewe?
Yesu Kristo Nazareti Mungu kwa neno halisi.
Utatoka na kitu mkononi.
Amen.
Piga sauti, sema imekuwa.
Imekuwa.
Nasema lipuka kama radi, sema imekwisha kuwa.
Imekwisha kuwa.
Kwa jina la nani?
Yesu Kristo Nazareti Mungu kwa neno halisi.
Kwa damu ya nani wewe?
Yesu Kristo Nazareti Mungu kwa neno halisi. Oh.
Leo kwa kugusa msalaba wa Kristo utatoka na kitu.
Amen.
Mikono yako haitabakia kama ilivyokuwa.
Amina.
Na yoyote aliyekutumikisha itamlazimu kukulipa mara nne ya kile alichovuna kwa mikono yako.
Ndio. Tangazo, tangazo, tangazo.
Nasema kama walikuibia chochote watarudisha na riba.
Rejesha.
Kama walikunyang'anya chochote watarudisha na faida.
Rejesha.
Nyoka juu, sema rudisha.
Rudisha.
Piga sauti, sema njoo.